Wapendwa, karibuni kwenye sehemu ya tano. Welcome to the fifth part, Aaron's rod that budded. Fimbo ya Harun iliyochipuka. Mchipuko huo unamaanisha kwamba kazi ya Mungu inachukua mkondo tofauti. Inamaanisha wale Israeli walioko duniani wakati Yesu anafanya kazi ya mwisho mbinguni, lazima wajue mchipuko umeanza na lazima wajue Mungu anateua viongozi katika kazi yake. Mungu amesema hivyo katika neno lake, na ni unabii ambao Mungu alikuwa ameusema na Israeli ya kwanza kabla ya kuja kwa Yesu, unabii wa kwanza kabla ya kuja kwa Yesu katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 15. Nitaweza kusoma pale alafu ndio tuweze kuomba. Ni unabii ambao umekuwepo, na katika sehemu ya tano tunataka kuangalia in the spirit of prophecy, Mungu amesema nini kuhusu kazi yake ya mwisho duniani na ni akina nani watakaoifanya, kwa sababu watu wengi hawajajua Mungu anafanya kazi kwa njia gani kipindi cha sasa. Jeremiah chapter 3 verses number 14 and verses number 15, kisha tutaomba. Jeremiah chapter 3 verses number 14 and verses number 15. Sikiliza, huu ni unabii kuhusu Israeli wakati Yesu anakuja kuinuka duniani, kuja katika hekalu lake mara ya kwanza, in his temple. The Bible says, Biblia inasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitawatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa mmoja, nami nitawaleta hata Zayuni. Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Biblia inasema, I will give you pastors that shall feed thee with knowledge and understanding. Pastors after my own heart. After my own heart. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tumeingia katika awamu ya tano kuangalia mchipuko wa mwisho, kazi yako duniani. Tunaposoma maandiko mengi ya Roho ya Unabii, pia Biblia, tuongoze katika kweli, tusaidie tudumu katika kweli na misingi uliyotujalia kama Waadventista wa Sabato. Mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu akasema nitainua viongozi ambao watawalisheni ninyi na maarifa. Inamaanisha kuna kipindi ambacho viongozi wa watu wana wa Israeli walikosesha watu wa Mungu. Isaiah chapter 9 verses number 14 and verses number 15. Isaiah sura ya 9. Kwa nini Mungu aseme nitainua viongozi wengine? Kwa nini Mungu anasema hivyo? Isaiah chapter 9 verses number inasema mstari wake ni wa 16. Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. For the leaders of the people do err and cause the people to err. Ndio wanaosababisha watu kuingia katika uasi, viongozi. Kwa hivyo lazima Mungu ifike kipindi ambacho atachukua kazi mkononi mwake. Kazi ya mwisho Mungu anaingilia na anasema anaweka viongozi wengine. Ndio unaona when Jesus walked from the Jewish temple, wakati Yesu aliachana na hekalu, akaachana na viongozi wa dini, akaachana na misingi hiyo iliyokuwa ni ya uongo. Maandiko yanasema aliondoka akaenda akachagua 12, akawafanyia kitu kinaitwa ordination. Wakaanza kazi. Kwa hivyo Wayahudi waliendelea na shughuli zao wakidhania bado wao ni hekalu la Mungu, na Mungu aliwaonya, lakini Mungu alikuwa ameendeleza kazi nyingine kupitia Kristo, maana Yesu alikuwa amefunuliwa mara ya kwanza katika hekalu lake, in his temple. Tumeona historia hiyo inajirudia wakati wa the Great Advent Millerite Movement, na tunaona wakati Miller anainuka, wakati ujumbe wa malaika wa kwanza ulipoanza kueleweka, wakati malaika wa Ufunuo sura ya 10 anapoteremka, tunaona makundi mawili ya watu wanatenganishwa miongoni mwa wale wanaoabudu Mungu. Na tunaona Miller anachukua kikundi, wanaanza kufundishana, wakati makanisa madhehebu yalisalia na imani waliokuwa nayo, wakafunga milango kwa sababu ya kweli na hawakutaka kusalia katika misingi ya kweli. Na tunaangalia kipindi cha sasa. Dada White katika Great Controversy ametupatia historia hizo tatu. Ameanza na Revelation chapter 18, movement ya mwisho ambayo sasa inaingia duniani na ipo. Kisha anaenda 1840 to 1844, baadaye anamaliza na Pentecost. Historia hizo tatu, Great Controversy 611 paragraph 1.
Great Controversy 611 paragraph 1, na usikize vizuri. Anasema hivi, Great Controversy page 611, mapambano makuu. Anasema the angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the earth with his glory. Mjumbe wa nne ama Ufunuo sura ya 18, malaika huyo ambaye atatia malaika yule watatu nguvu lazima ataangazia dunia na utukufu wake. A work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. Kazi ya mwisho yenye nguvu ya Mungu sasa imeelezewa kwa undani hapa. Revelation 18, sikia mahali yanaelekea. The Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. Alafu sikia mahali yanaenda kumalizia. The work will be similar to that of the day of Pentecost. Sijui kama unaona. Ameanza na Revelation 18 ambacho ni cha kipindi chetu. Ameingia Philadelphia 1840 to 1844, Revelation chapter 10, movement ambayo ilifanya kazi hapo ilikuwa ni movement kubwa. Na akarudi Pentekoste kuanza vile ambavyo Yesu aliingia na akakusanya kikundi ambacho kilienda kufanya nini? Kupokea mvua ya kwanza na kupeana ujumbe duniani. Kwa hivyo historia hizi tatu zinafanana. Sisi tunaishi kipindi cha mwisho, kipindi cha Revelation 18 ambacho sasa tunaangalia the mighty movement. Je, kimeanza kazi? Na kama kimeanza kazi, kazi ya ujumbe wa malaika wanne kwanza ni kufanya kitu gani? Nikupeleke katika kitabu cha Nehemia. Nataka nikuonyeshe katika kitabu cha Nehemia. Kwanza nisome Ezra chapter 6 verse 14. Ezra sura yake ni ya 6. Nataka unifuatilie maana tunataka kusoma leo unabii kwa undani. Ezra chapter 6. Kitabu cha Ezra. Kumbuka walipotoka katika nchi ya Misri, Biblia inasema waliohusika kuwapa nguvu na moyo watu wa Mungu kujenga hekalu walikuwa ni Ezra, Nehemia, Zerubabeli na wengineo. Ukisoma Ezra sura yake ni ya 6, aya yake ni ya 14, Biblia inasema hivi. Inasema aya 14, Ezra chapter 6 verses number 14. Bible says, ndio hii inasema hivi, aya 14. Sikiliza. Nao wazee wa Wayahudi wakajenga, wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido. Wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi. Kwa hivyo amri zilitolewa na wafalme hawa watatu. Mfalme wa kwanza aliitwa Koreshi, wa pili aliitwa Dario na wa pili aliitwa Artashasta. Lakini wale wanasoma Biblia wataelewa ya kwamba amri hizi tatu hazikusababisha kumalizika kwa mji wa Yerusalemu. Lazima kungekuwa na amri ya nne inayosimamia ujumbe wa malaika yule wa nne wa Ufunuo sura ya 18. Na amri hii inapeanwa wakati wa Nehemia. Inapeanwa wakati wa Nehemia. Nehemia. Wale wanasoma kitabu cha Nehemia. Nehemia sura yake ni ya 4. Inasema wakati huo kazi ilifanyika kwa taabu, inaitwa troublous times. Kipindi ambacho kazi ya Nehemia ilifanyika inaitwa kipindi cha taabu. Danieli amerekodi katika Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa 25 mpaka 26 mpaka 29. Anasema kazi hiyo itafanyika wakati wa taabu, troublous times. Nehemia anasema vile maadui waliokuweko ndani walifanya vita, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, mstari wa kwanza, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Maana ni kuta zinainuliwa. Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, hapa ndio kuna point, maana huu ni mjumbe wa nne. Sikiliza. Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Wanauliza hawa wataweza kufukua mawe ya misingi yao?
Kwa maana moto imechoma na kuna taka ambazo ni nyingi. Je, wanaweza kufukua? Wanaweza kufukua misingi yao, waweze kuleta mawe ambayo ilikuwa ni misingi yao, waweze kusimamisha. Kazi ya kufukua misingi na kuleta misingi mbele za watu inafanyika wakati mjumbe wa nne anaingia katika historia. Shika hiyo point. Shika hiyo point vizuri, maana watu wengi hawajui kazi inayoendelea sasa. Wanaona debates zinaendelea kila mahali, kwa sababu misingi ya Kiadventista yote moja baada ya nyingine inakuwa debated. Watu wanafanya debates dunia mzima kwa sababu mjumbe wa nne ameingia. Watu wanafukua misingi yao, wanafanya debates, the foundational truths. Na hiyo ni kazi ya mjumbe wa nne wakati ataingia katika historia, na tumeona anaanza kazi September 11, 2001, wakati minara inaanguka kule Marekani, New York. Mjumbe wa malaika wa nne anaingia. Life Sketches 411 paragraph 5 anasema, the words of Revelation 18 1 to 3 will be fulfilled when the New York Town Twin Towers will fall down. Wakati New York Towers itaangushwa, mjumbe wa nne ataingia, kazi ya kufukua itaanza na kurejesha watu katika misingi. Na ndio neno Dada White anasema hivi. Dada White anasema ni kazi ya kurejesha watu katika misingi yao. Kwa nini? Kwa nini? Alipewa njozi ya kwanza. Anasema hivi, anasema katika kitabu kinaitwa Spiritual Gifts Volume 1 page 259. Spiritual Gifts Volume 1 page 259. Anasema, I saw a company who stood well guarded and firm. Naliona kikundi ambacho kilisimama kikiwa imara, giving no countenance to those who would unsettle the established faith of the body. Hawakuwazingatia wale ambao walitaka kusumbua imani na wale ambao walikita mizizi katika imani. God looked upon them with approbation. Mungu aliwatazama akiwa na furaha. I was shown three steps, the first, second and third angel's messages. Said my accompanying angel, woe unto him that shall move a block or stir a pin of these messages. The true understanding of these messages is of vital importance. Kuelewa kwa kweli kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu iko na umuhimu sana kwa wale ambao watafundishwa. The destiny of souls hangs upon the manner in which they are received. I was again brought down through these messages. Naliletwa tena kipindi ambacho ujumbe huu au jumbe hizi ziliweza kufundishwa na kuhubiriwa. I saw how dearly the people of God had purchased their experience. It had been obtained through much suffering and severe conflict. God had led them out step by step until he had placed them upon a solid, immovable platform. Ati Mungu aliongoza watu wake kipindi hicho chote mpaka waliposimama katika misingi iliyo imara. I saw individuals approach the platform. Baadaye akaona katika njozi watu, kikundi cha watu wanakaribia msingi ambao Mungu tayari alikwisha kuweka, and examine the foundation. Wanaanza kutafuta tafuta makosa. Some with rejoicing immediately stepped off upon it. Wengine wakaachana na misingi na wako kwa kanisa, wanasema sisi ndiyo kanisa la Mungu, na wameacha misingi. Udanganyifu wa hali ya juu umeingia miongoni mwa Waadventista. Sikiliza, anasema some with rejoicing, inasema I saw individuals approach the platform and examine the foundation. Some with rejoicing immediately stepped upon it. Others commenced to find fault with the foundation. Taona mambo ya kushangaza. Ate kuna watu miongoni mwa Adventista wanaona hiyo misingi haikuwekwa vizuri, na hapo ndio tunaingia. Wale ambao wataondoka katika misingi hawezi kuwa kanisa la Mungu. Wale watasalia katika misingi na kuwasihi wengine wafuate misingi ndiyo kanisa la Mungu. Ndio tunataka kuangalia. Ndio tunataka kuangalia. Anasema hivi. Anasema others commenced to find fault with the foundation. They wished improvements were made, and then the platform would be more perfect and the people much happier. Some stepped off the platform to examine it and declare it was laid wrong. Hapo ndio kuna balaa. Kuna wengine wanasema hiyo foundation, misingi ya imani yetu na mafundisho ya kweli haijawekwa vizuri, bwana, tuondoke. Hebu tuangalie.
Wale ambao wataondoka kwenye platform hawawezi kuwa kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Biblia inasema vizuri na roho ya nabii inasema kanisa la Mungu linatambulika. Spiritual Gifts Volume 4, tuangalie Volume 4 of the Spiritual Gifts. Anasema hivi, na usikize vizuri, maana kuna watu hawajajua kanisa ni kusema nini. Na hapa ndio kitafahamika sasa, na naomba Mungu aweze kuelewa tunasema kitu gani. Anasema hivi, anasema katika Spiritual Gifts, kitabu ambacho ni kizuri sana. Anasema Spiritual Gifts Volume 4 page 238. There is no other church, hakuna kanisa lingine, than the assembly of those who have the word of God and who are purified by it. Kanisa la Mungu ni wale wamekubaliana na neno la Mungu na wale ambao wanatakaswa katika kweli ambazo ni msingi wa imani yao, ndio inaitwa kanisa la Mungu. Lakini sasa angalia, maana dada White alipewa njozi akaonyeshwa kuna watu wataachana na misingi, vile ambavyo Wayahudi na viongozi wa dini walipoacha misingi yao wakaanza kufundisha mafundisho yaliyo mapokeo ya wanadamu. Yesu akawaambia wanafanya ibada ya bure, wananiabudu bure. Katika Marko 7:6 Yesu akasema mnaniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, wameachana na misingi yao. Ndio naona Yesu alipoingia katika historia hiyo alikuja kufukua misingi ya imani na kuleta imani ya kweli na kuleta mafundisho ya kweli ili watu waweze kukua na kweli. Lakini viongozi wa dini walikataa. Tunaendelea. Selected Messages Book 1. Je, kumewahi kutabiriwa na dada White ya kwamba wataondoka katika misingi? Na je, wakiondoka katika misingi wanaweza kubaki kuwa kanisa la Mungu? Na je, statements ambazo dada White aliandika mwanzo akisema kanisa la Mungu haliwezi kupotoka, tunaweza kuyachukulia vipi? Na je, kuna statements ambazo wameandika baadaye kuonyesha limepotoka, kuonyesha uongozi wa system ya watu wa Mungu umepotoka? Na kama kunazo, tutafanya kitu gani? Andamana pamoja na mimi taratibu. Tunaanza na Selected Messages Book 1. Anasema hivi, anasema Selected Messages Book 1 pages 205 paragraph 1. Ni quotation ambayo watu wengi wanaijua. The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists. Shetani ameleta dhana miongoni mwa Wasabato ya kwamba kuna matengenezo makubwa inafaa kuingia ndani ya kanisa. Sikiliza. And that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith. Na matengenezo hayo yatahusisha kuachana na misingi, yani misingi ya imani na mafundisho ya kweli ya misingi, and engaging in a process of reorganization. Wataanza kuchokora chokora mafundisho yetu, wanapanga panga na kuleta mafundisho mengine ambayo sio msingi, ambayo Mungu hakukusudia iweze kufundishwa. Were this reformation to take place, what would result? Matokeo yangekuwa nini? Ya kwanza, the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Ukweli ambao Mungu amepatia kanisa la Waadventista la Masalio zitatupiliwa mbali. Our religion would be changed. Unataka kuniambia hiyo ndiyo kanisa ya Mungu ambayo imebadilishwa? The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Aya, sikiza sasa mahali anaenda, ndio tuchukulie pale. Anasema hivi, a new organization would be established. Ate mfumo mpya wa kuendesha kazi, a new organization would be established. Allah. Books of a new order will be written. A system of intellectual philosophy will be introduced. The founders of this system would go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, would be lightly regarded, as also the God who created it.
Nothing would be allowed to stand in the way of this new movement. The leaders would teach that virtue is better than vice. But God being removed. Shika hiyo point. Ati wamemuondoa Mungu. Alafu bado unakuta Waadventista wanasema bado hiyo ndiyo kanisa ya Mungu. Bado General Conference ndiyo kanisa ya Mungu na wamemuondoa Mungu. Hatari sana. They would place their dependence upon human power, which without God is worthless. Their foundation would be built on sand, and storm and tempest would sweep away the structure. Tumeanza. Hebu tuangalie sasa kanisa la Waadventista wa Sabato, maana uongozi unatoka General Conference, mfumo ambao unaendesha Uadventista wa leo bila washiriki wengi kujua, inaitwa a new organization ambayo Mungu haitambui, na Dada White kama angekuwa hai leo hawezi kuitambua, wala pioneers hawezi kutambua, kwa sababu wameondoka katika misingi na tena wamepiga hatua, sio kuondoka tu katika misingi, wamepiga hatua vile ambavyo Israeli ya zamani ilipiga hatua. Ndio naona lazima Yesu angekuja, lazima Yesu angekuja ili aweze kujaribu kuleta watu katika misingi. Lazima Yesu angekuja, maana Wayahudi walibaki na majengo wakisema hii ndiyo hekalu la Mungu, ndiyo hekalu la Mungu. Hiyo ni Yeremia sura yake ni ya 7. Jeremiah chapter 7. Jeremiah chapter 7 verses number 1. Jeremiah chapter 7 verses number 1. Biblia inasema Yeremia 7:1, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapa neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Waadventista wa Sabato, sikieni neno la Bwana. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tangazeni, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha nyinyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Hii bado Bwana anakaa hapa, bado hii ndiyo senta ya kazi ya Mungu duniani. Hapana, anasema tengenezeni njia zenu kwanza ndiyo muweze kusema hivyo, lakini mkikataa kutengeneza njia zenu, haiwezekani, Mungu hawezi kukaa hapo. Na ndio Dada White alipoanza kazi yake, ukisoma Selected Messages book 1, anasema mtu yoyote mwenye ataondoka kwenye organized body, akianza kutoka na akianza kupima kanisa, uongozi katika macho yake ya kawaida, ujue Mungu hayuko na yeye. Alisema awali, maana yote alidhania Mungu atakaa hapo milele. Hebu sikiza, hebu tuende polepole. Selected Messages book 3, 3SM. Wacha tusome na wewe uone vile alifikiria. 3SM, 3SM 18, page 18, paragraph number 4. Sikiliza, anasema when anyone is drawing apart from the organized body of God's commandment keeping people, when he begins to weigh the church in his human scales and begins to pronounce judgment against them, then you may know that God is not leading him. He is on the wrong track. Hebu sikiza statement ya Dada White mwanzo. Alisema ukiona mtu anasema oh, kanisa iko hivi na hivi, anaanza kupima na macho yake, ujue Mungu hamuongozi. Sasa kuna watu wakora wamejificha katika statements hizi. Watu wanafanya vituko, watu wameleta uasi, inaitwa open apostasy. Ukiwauliza bado hii ni sauti ya Mungu, anasema unajua Dada White alisema. Hapana, Dada White alikuwa nadhania hivyo mwanzo wa kazi. Wacha nikuonyeshe vile alifikiria baadaye, nikuambie vile alifikiria na vile aliandika. Hebu tuulize Dada White, did you ever judge the church? Did you ever say that you had thought that people would not move out of the organization that is corrupt? Kuna mahali uliwahi kusema hata wewe ulidhania hakuna mtu ataachana na organization hiyo asi? Ndio, alifikiria hivyo. Alifikiria hivyo. Alifikiria wapi? Hebu angalia. Angalia mahali alifikiria. Manuscript Releases volume 11. 11 MR. Sikiliza vizuri. 11 MR. Manuscript Releases volume 11, page 229, paragraph 2. Page 229, paragraph 2. Sikiliza. Ilipofika 1888, wakati viongozi wa kanisa au dini kule Battle Creek, Minneapolis walipinga ujumbe. Sikiliza vile aliandika.
Anasema hivi: I was confirmed in all I had stated in Minneapolis that a reformation must go throughout the churches. As reformers, they had come out of the denominational churches. Ati kama wana matengenezo walikuwa wametoka miongoni mwa makanisa yaliyoasi. But they now act a similar part to that which the churches acted. Lakini kwa sasa wameingia na wanafanya kazi kama makanisa ya Jumapili. Oh. Sasa kumbe wamerudi kufanya kazi kama makanisa ya Jumapili. Ala. Kumbe uongozi wa kanisa umerudi ukaingilia na papacy. Wamekubaliana na wao. Okay. Haya, sikiza. We hoped, tulikuwa tumedhania, that there would not be the necessity for another coming out. Tulikuwa tumedhania ya kwamba hakunge kuweko na kutoka tena. Ala. Kumbe hata wewe ulikuwa umedhania hivyo. Ndiyo sababu uliandika Selected Messages Book 1. Hebu tuangalie kwingine. Maana Selected Messages Book 3 anasema when anybody is drawing out from the organized body. Lakini hapa anatuambia, ala, anasema tulikuwa tunafikiria hakungekuwa na kutoka tena. Hebu tuangalie. Kwani kanisa ni kanisa la Mungu kwa misingi gani? Na kanisa ni nini? Manuscript Releases Volume 17 page 81 paragraph 4. Anasema Manuscript Releases page 17, no 17 MR volume 17 page 81 paragraph 4 anasema God has a church. It is not the great cathedral, neither is it the national establishment, neither is it the various denominations. It is the people who love God and keep his commandments. Where two or three are gathered in his name, there he is in the midst of them. Even amongst the humble few who love God. Yesu anasema katika roho nabii Yesu yuko pale, because it is the presence of Christ, the high and the lofty one alone, that can constitute a church. Kwa hivyo kanisa si organization, kanisa si viongozi, kanisa si structure. Maana Yesu alipokataliwa na alipoona hawa watu hawataki ukweli, Jesus withdrew from the temple, from the priests, from the religious leaders, a people who were instructed in the law, and turned to another class. Kwani ile ndio ilikuwa kanisa na ile ilikuwa kanisa? Wale ambao Yesu alienda kuchagua na akaanza kufundisha watu wengine and to gather out a people who would give the message to the entire world. Kwani wale aliwachana na wao kwa nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa offshoot? Hapana, tusikuwe narrow minded. Kanisa siku zote ni wale ambao wanafuatana na Yesu. Ndio naona Dada White aliandika katika subsequent years. Ameandika hivi. Sikiliza vizuri. Anasema hivi katika kitabu kimoja kinaitwa, hata kusoma Last Day Events bado kiko, Upward Look iko pale. Kitabu kinaitwa The Upward Look iko pale, bado kiko kwa The Great Controversy, The Last Day Events bado iko pale. Last Day Events unaweza soma ya 1902, anasema katika page 57, page 60.1, Last Day Events page 60.1, anasema the Lord Jesus will always have a chosen people to serve it. Ati Yesu atakuwa siku zote dunia hii na watu wake waaminifu wanaomtumikia. When the Jewish people rejected Christ, the Prince of Life, Wayahudi walipomkataa Yesu, mfalme wa amani, he took from them the kingdom of God and gave it unto the Gentiles. Allah aliondoa ufalme wa Mungu miongoni mwa Wayahudi viongozi walioasi, akapatia watu wa mataifa. Sikiliza, God will continue to work on this principle with every branch of his work. Mungu ataendelea kufanya kazi hiyo akitumia mbinu hiyo na kazi zake zote duniani mpaka mwisho.
When a church proves unfaithful to the word of the Lord, whatever their position, kanisa lolote linapojidhihirisha kwa wazi ya kwamba wao si waaminifu kwa kazi na kwa neno walilopewa, haijalishi jina lao, haijalishi nafasi yao, whatever their position may be, however high and sacred their calling, the Lord can no longer work with them. Others are then chosen to bear the important responsibilities. Kesi imefungwa, tunaendelea. Huyu ni Dada White anaongea. Wachana na wale wanasema, oh, unajua the church cannot be Babylon. Kwanza wacha turudi huko Selected Messages. Tuulize Dada White, wewe unasema hii vitu kwa mamlaka gani? Ulikuwa unafikiria nini kwanza unaposema the church is not Babylon? Kwanza kanisa ni nini? Kanisa ni wale waaminifu, wale waaminifu kwa neno na misingi yao. Hawezi kuwa Babeli. Sasa watakuwaje Babeli na ni waaminifu kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu? Watakuwaje Babeli? Ninakuuliza. Lakini wale ambao wamekataa misingi yao, je, kuna uwezekano wanaweza ingia Babeli na wakuwe kama Babeli? Kuna uwezekano? Tutamuuliza Dada White atuambie. Maana ukisema the church is not Babylon ni sawa, ni sawa. Hiyo ni Selected Messages book 1. Wacha tusome pale. Inasema hivi katika Selected Messages, nimeona mwingine alikuwa anaandika hiyo kwa mitandao. Haya ndiyo mafungu ya roho nabii, watu wanakimbia kujificha ndani. Dada White anasema regarding the testimonies, Selected Messages book 1 page 57 paragraph 3. Regarding the testimonies, nothing is to be discarded, nothing is to be cast away aside, but time and place must be considered. Aya, time and place 1 SM 57.2 paragraph 2 anasema hivyo. Time and place. Sikiliza. Kumbuka anasema they now act apart similar to the fallen churches. Ala, hebu tuangalie. Hebu tuangalie pale. Aha, acha niseme hii. Aya, sikiza sasa. Selected Messages. Aha, acha nitafute, ndio hii. One of the quotations ambazo ziko na shida sana watu kuelewa. Ehe, ndio hii. Aha, ndio hii. Sikiza vizuri rafiki. Uangalie quotation kama hizi. Aya, nione kama ndiyo hii. Aha, sawa kabisa. Acha nione. Ni quotation ambayo zinatumika sana na watu leo. Ziko kwenye Last Day Events, nimepata moja, lakini originally iko katika kitabu kinaitwa, ndio hii Selected Messages. Aha. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. 64. The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventists Babylon. Shika hiyo point. The Lord has not given you a message to call the Seventh-day Adventists Babylon and to call the people of God to come out of her. All the reasons you may present cannot have weight with me on this subject, because the Lord has given me decided light that is opposed to such a message. Unaona hiyo quotation, hiyo ni moja, ziko nyingi katika Selected Messages. Hebu angalia quotations kama hizi. Seventh-day Adventists cannot be Babylon. Why? Because they have chosen the platform of truth, the church, kanisa la Mungu ambalo limesimama katika misingi ya kweli. Haliwezi kuwa Babeli kwa sababu limekubaliana na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Swali linakuja, tukipata kanisa ambalo limeasi na limekataa misingi yao, Na limeungana na makanisa ya Jumapili na limeingia ndani likafanya mikataba. Utasemaje hiyo si Babeli? Utasemaje? Mfano, hebu tuulize dada White. Mfano, hebu angalia. Dada White anasema hivi, kuna wakati je ulianza kuona mambo yanaenda kuharibika haribika? Testimonies on Sexual Behavior and Adultery and Divorce, page 189. Anasema, we are in danger of becoming a sister to fallen Babylon, of allowing our churches to become corrupted and filled with every foul spirit, a cage of every unclean and hateful bird. We are in danger of becoming a sister to fallen Babylon by allowing our churches to become corrupted. Ni nani wanaruhusu? Si ni viongozi. Na itafika hapo aje? Huko anasema, oh, mtu asiseme kanisa ni Babeli. Hapa anasema nimeona kuna hatari. Nimeona kuna hatari. Tunaweza kuingia pa. Sasa huyu dada ukimwangalia, ndio sababu anasema time and place must be considered. Hebu angalia ingine nikuonyeshe. Na sasa tunaangalia the leadership, maana Israeli wale walifanya wakaingia katika uasi ni viongozi. Siku zote katika historia ya Biblia na roho nabii, viongozi wamewaingiza watu katika uasi. Na viongozi wanaoingiza watu katika uasi, Mungu hawafanyi kazi na wao tena. Tunasoma kwingine. A new organization would be established. Wakaachana na misingi yao. Wanapoachana na misingi yao, hebu tuangalie kitu gani kinafanyika. Wakati wana wa Israeli walimpinga Yesu, wakakuamilia ibada zao, uwepo wa Mungu uliondolewa Israeli. 13 MR 379.2, Manuscript Releases Volume 13. 13 MR, tunasoma kitabu kinaitwa 13 MR page 379. Usije ukakanganyikiwa kanisa na uongozi wa kanisa. Ni gani haiwezi kuwa Babeli, ni gani inaweza kuwa Babeli? Kuna leadership. Viongozi wa kanisa wanaweza kuamua kwenda Babeli mpaka wawe Babeli, na tutasoma katika roho ya nabii. Lakini kanisa, wale ambao watakataa kuungana na wao hawezi kuwa Babeli. Wale watakubali kuongozwa na wao, inasema katika Isaia 9:16, wataangamia. Vile ambavyo wale walikuamilia wana wa Israeli, viongozi wao walikuwa wameangamia. Ndio naona Yesu alisema waachaneni na wao, ni viongozi vipofu wa vipofu. 13 MR 379 paragraph 2. 13 MR Manuscript Releases Volume 13 anasema, in his word, katika neno lake, the Lord has declared what he would do for Israel if they would obey his voice. Mungu alikuwa amesema ni nini angewafanyia Israeli kama wangelitii sauti yake. Condition ni kutii sauti ya Mungu. But the leaders of the people, oh, kumbe si watu, ni viongozi. Siku zote ni viongozi. But the leaders of the people yielded to the temptations of Satan, and God could not give them the blessings he designed them to have. Walisikia sauti ya shetani viongozi, hivyo Mungu hakuwapatia mibaraka aliyokusudia. Sikiliza. Because they did not obey his voice, but listened to the voice and policy of Lucifer. Walisikiliza sauti na mfumo wa Lucifer. Sikiliza sasa vizuri. This experience will be repeated in the last years of the history of the people of God. Ati kanisa la sasa, historia ya dunia inapoenda kufungwa, watu wa Mungu, viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato pia watachukua mfumo huo. Watamsikiza shetani badala ya kumsikiza Mungu. Alafu unataka kuniambia bado hiyo ndiyo kanisa ya Mungu? Ala. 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 Watu bado wanafikiria uongozi ambao umesikia sauti ya shetani ndiyo sauti ya Mungu na bado ndiyo kanisa. Hebu sikieni. Anasema hivi, men whom he has greatly honored, viongozi ambao Mungu aliwathamini sana, will in the closing scenes of this earth's history pattern after ancient Israel. Ati viongozi wa watu wa Mungu watafuata mfumo wa viongozi wa wana wa Israeli zamani. Angalia. Sasa ikiwa ni hivyo, Wakati Yesu aliondokea jengo hekalu, aliondoka miongoni mwa viongozi wa dini, the priest, the religious leaders. Unataka kuniambia hiyo ndio ilikuwa kanisa, ama kanisa ilikuwa ni wale walikuwa wanafuatana na Yesu wakiwa na kweli, maana walipenda kweli? Jiamulie. Tunaendelea na quotations za Spirit of Prophecy. Baada ya the new organization kusimamishwa, Dada White anasema katika quotations zingine, na usikize vizuri, anasema hivi, anasema hapa sasa, sikiza quotation, time and place must be considered. Anasema katika quotation ambayo inafuata, msikilizaji, mtazamaji, fuate vizuri, usije ukalemewa na mambo haya, usije ukawa na dhana ambayo ni mbovu, akosa kujua kanisa la Mungu liko wapi. Haya, Testimonies to Ministers and Gospel Workers. Sikiliza, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 266, paragraph 1, anasema the world must not be introduced into the church. Mambo ya dunia haifai kuingizwa kanisani. Ukipata imeingia, sikiliza, and married to the church, forming a bond of unity through this means. Kwa njia hiyo, wakati dunia itaingizwa kanisani na iwe sehemu ya kanisa na mafundisho ya dunia, kwa njia hiyo the church will become indeed corrupt and, as stated in Revelation, a cage of every unclean and hateful bird. Dunia itakapoingia kanisani, angalia vile ambavyo dunia imeingia kanisani. Wakati itaingia kanisani na iingie kanisani, mifumo ya kidunia, mifumo ya Babeli itakapoingia kanisani, kanisa itakuwa corrupt, na ni viongozi watafanya hivyo. Kwa hivyo Mungu anasema waachaneni na wao walioingiza dunia kanisani, inageuka. Dada White alisema mwanzo kanisa la Mungu haliwezi kukua Babeli. Sasa anasema kama dunia itaingia na mafundisho ya dunia, kama watakubaliana nayo ingiane, au anasema it will indeed become, itakuwa kwa hakika. Anaendelea, ndio unaona aliwahi kusema Dada White katika maandishi yake, aliwahi kusema haya, nasikie vizuri, aliwahi kusema hivi, Review and Herald, February 10, 1891. Review and Herald, February 10, 1891. Anasema hivi, we are not saved as a sect. No denominational name has any virtue. Hakuna jina la dini yoyote ambayo iko na nini? Iko na virtue, iko na wema wowote to bring us into favor with God. We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ. And by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. Kuna watu wengine watakuamilia madhehebu yao mpaka mwisho. Wakati Yesu anaanza kazi zingine, wakati William Miller ameingia na amekubalia na ujumbe wa malaika yule wa Ufunuo sura ya 10, wakati kazi inachukua mkono mwingine, wengine watakuamilia madhehebu yao, ndiye na waokoa. Dada White akatangulia kusema hakuna jina la dhehebu yoyote inaweza kuokoa yoyote. Wale watasimama katika misingi ya kweli ambayo Mungu amewapatia watakuwa ndiyo kanisa la Mungu. Ufunuo 14 mstari wa 4 nasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, maana ni bikira. Yaani hawajajichafua na mafundisho ya makanisa ya Jumapili, hawajaingiliana na wao World Council of Churches, hawajaingiliana na mifumo ya makanisa ya dunia, hawajaingiliana na serikali ya Roman Papacy, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Kwa hivyo ukipata uongozi umeingiliana na General Conference, umeingiliana na Papacy, wamekubaliana Roman Catholic, wamechukua mafundisho yao, wanafanya mikataba na wao, Wanakula meza moja pamoja. Utasemaje hiyo ndiyo kanisa ya Mungu? Na Ufunuo 14 inasema watu wa Mungu ni bikira, hawajajitia unajisi pamoja na wanawake. Oh. Ndio sababu lesson ya sasa inaitwa Hebrews quarter hii inaweza kuchapishwa hata na Jesuit wa Kikatoliki, na washiriki wanasema bado ndiyo kanisa ya Mungu. Angalia vile tumekuwa vipofu. Bado watu wanasema ndiyo kanisa ya Mungu, wakati Jesuits wanachapisha. Hebu angalia picha hizo. Jesuits wanachapisha vitabu vyetu vinaitwa Sabbath School Lesson. Wanachangia, wamesomea shule za Kijesuit, Roman Catholic priests wanahusika kuandika lesson. Bado washiriki wanasema hii ndiyo kanisa ya Mungu. Unajua bado tuheshimu uongozi. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Manuscript Releases Volume 7. Dada White unasemaje? Manuscript Releases, tukae na hawa watu ama tujitenge na wao? Tunauliza Dada White, unaonaje? Tujitenge ama tukae na wao? Tuseme bado hao ndiyo kanisa. Manuscript Releases Volume 7, 7MR, page 196, paragraph 3. Manuscript Releases. Manuscript Releases. Wacha nitafute hii taratibu. Ehe. Sawa sawa. Manuscript Releases 7MR. Haya. Sikiliza. Paragraph 3. We shall be called to meet those who, notwithstanding definite reproof and warning through the testimonies, have gone on in an evil course. Tutakutana na watu ambao wameenda katika njia ambayo si ya kweli. We are bidden of God. Tunaambiwa na kushauriwa na Mungu to hold ourselves separate and distinct from these men who have not given heed to the warnings of God. Tujitenge na wao, ni viongozi wa dini. Wamefuata sauti ya Lucifer, wameingilia na kanisa Katoliki, wanaletea washiriki mafundisho ya kanisa Katoliki. Mafundisho kama Trinity. Wanaambia watu msifundishe unabii tena, msishambulie pembe mdogo. Wameenda kusomea shule za Kijesuit. Tunaambiwa katika roho nabii to hold ourselves separate and distinct from these men who have departed from the faith. Some of them will seek to enter our churches, but we are to give no place to them. Lakini leo ndio wanatumwa makambi, ndio mgeni mkuu wa makambi amesomea shule ya Jesuit, ndio mgeni mkuu wa makambi, anapinga mambo ya Biblia, anapinga mambo ya roho nabii, amepinga mafundisho ya kweli, ndio mgeni mkuu wa makambi, na bado wanatumia zaka ya watu wa Mungu. Amesomea Catholic University of East Africa, amesomea St. Paul's University, amesomea shule za Kikatoliki na bado ndiyo kiongozi. Tumewakaribisha. Dada White anasema tuwapinge na tuwafukuze. Leo wamekaribishwa. Alafu unataka kuniambia bado hiyo ndiyo kanisa ya Mungu, si ndio? Haya. But I have a positive warning in reference to men who have departed from the faith. Let not our churches be opened for them, for they will deceive, if possible, the very elect. Na sasa wamefanya nini? Si ndio wamesababisha watu wa Mungu wanakaa tu. Watu wanasema hii ndio kanisa ya Mungu, unajua kaeni tu kwa meli, unajua hiyo meli itaenda. Hapana, haiwezi kuenda. Hebu angalieni. Angalia. Angalia hii. Angalia hii. TDG, This Day with God, page 222, paragraph 2. TDG, wacha tusome pale. This Day with God, TDG. TDG, page 222, paragraph 4. Anasema hivi. In the representations the Lord has given me, Mungu amemuonyesha, I have seen those who follow their own desires misrepresenting the truth, oppressing their brethren and placing difficulties before them, kama vile Sanballat na wengine wakati Nehemia alikuwa anafanya kazi. Characters are now being developed and men are taking sides. Mupende musipende, kuna wale wanafuata Yesu na kuna wale wanasema Mafarisayo ndio bado sauti ya Mungu. Some on the side of the Lord Jesus Christ, some on the side of Satan and his angels.
The Lord calls for all who will be true and obedient to his law to come out of and away from all connection with those who have placed themselves on the side of the enemy. Against their names is written Tekel, thou art weighed in the balances and art found wanting. Unaona? Sasa angalia, tunaambiwa tujitenge na wao. Kwa hivyo kanisa la Mungu haliwezi kuwa watu walioasi wakakataa misingi ya kweli. Ukisoma leo nabii ukiwa na macho kama hayo utakuwa unapoteza muda, lakini ukisoma leo nabii ukiwa na macho ambayo dada White alikuwa nayo utafaidika. Utafaidika. Kwa nini anasema hivi? Kwa nini anasema hivyo? Biblia inasema hivi, ukiungana na kahaba unakuwa mwili moja na yeye. Wakorintho wa kwanza 6:15. Uongozi wa kanisa umeungana na mama kahaba, kwa hivyo umekuwa mwili mmoja na wao. Ndio sababu wanachapisha lesson. Ndio sababu washiriki wamesema bado ni kanisa ya Mungu lesson. Lesson zote zinachapishwa na Roman Catholic Jesuits wameungana na wao, wamekuwa mwili mmoja, wamekuwa. Unashangaa ujumbe wa malaika wa pili unasema Babeli imeanguka. Sasa unashangaa ikiwa Katoliki ndio wanakaribishwa kuchapisha lesson na kutoa mawaidha yao, ni sehemu gani ya Babeli bado iko hai? Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 6. Paulo akasema 1 Corinthians chapter 6 verse 15. Wakorintho wa kwanza 6 aya yake ni ya 15. Ni ujumbe wa kuleta shaking makundi mawili ya watu. Inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Kahaba Ufunuo 17, sikia. Hasha, hapana. Yaani Paulo anasema usifanye viungo vya Kristo, mwili wa Kristo sehemu na kahaba. Yule mwanamke wa Revelation 17, Babylon, haitupaswi kuungana naye. Au hamjui ya kwamba yeye aliyeunganishwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema au wawili, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Ati ukiunganishwa na kahaba wewe ni mwili mmoja naye. Ndio unaona Yesu anasema tujitenge, Babylon is fallen. Lakini ukikuta uongozi wa kanisa umeingia Babeli, wanafanya mashauri pamoja, ujue basi wamekuwa mwili mmoja, na hiyo iwezi kuwa kanisa la Mungu. Ndio unaona dada White akasema Testimonies volume 8 page 250. Testimonies volume 8. Testimony volume 8. Anasema hivi, mwanzo alidhania mambo iko sawa. Wacha nianze pale 8T. Wacha tunamuuliza dada White, je, kuna mahali uliwahi kutatizika ukaona hiyo the faithful city, mji ambao ulikuwa uaminifu umeanza kukua kama kahaba? Uliwahi onyeshwa? Testimonies volume 8. Testimonies volume 8 page 250. Paragraph yake ni ya 3 pale, mani ya 5. Inasema hivi, who can truthfully say our gold is tried in the fire and our garments are unspotted by the world? Ni nani anaweza kusema nguo zetu hazionekani duniani? Ni uongozi wa Adventista. Ni nani anaweza sema sisi tumejitenga kabisa na Babeli na mavazi yetu hatuonekani miongoni mwa Babeli, hata dunia haitutambui? Ni nani wanaweza kusema leo? Sikia. I saw our instructor pointing to the garments of so-called self-righteousness. Naliona malaika akinyosha mikono na kuangalia mavazi hayo yaliyokuwa yanasemekana ni mavazi ya haki ya Yesu Kristo. Stripping them off, akiwavua. He laid bare the defilement beneath. Walikuwa wameficha uasi ndani. Then he said to me, can you not see now? Angalia, angalia. They have pretentiously covered up their defilement and rottenness of character. Kwa nje wanaonekana ni viongozi wa dini, ukiwaangalia wakitoa mahubiri. Wewe unadhania ni wahubiri, lakini dada White anasema, how is the faithful city become an harlot? My father's house is made a house of merchandise, a place where the divine presence and glory Have departed. For this cause there is weakness and strength is lacking. At the faithful city has become an harlot. Ala, mambo ya ajabu. Hebu angalia mambo ya ajabu. Time and place to be considered. Dada White alionyeshwa, baadaye akaonyeshwa tena, akaonyeshwa the closing scenes. Watu wa Mungu wataachana na misingi yao, wataingia na mafundisho ya uongo. Dada White alidhania hivyo, anasema we had hoped that there was not to be the necessity of another coming out. Tulidhania hapa ndiyo mwisho, tulidhania huu ndiyo uongozi wa kweli, lakini sasa wamejichanganya na Babeli, wamechukua mafundisho ya Babylon. Hata kwanza Israeli, hebu angalia unabii wa Yeremia sura yake ni ya 3, uniambie mvua ya masika tutatoa wapi? Watu bado wanasema hiyo ndiyo kanisa la Mungu. Angalia Yeremia sura ya 3, Jeremiah chapter 3. Jeremiah chapter 3 verses number 2. Mungu anaambia Israeli ya zamani, vile vile anaambia uongozi wa Waadventista wa Sabato leo. Sikiliza. Yeremia chapter 3 verses number 2, inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone paa wapi mahali ambapo hawakulala nawe, kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umetia nchi unajisi, yani Israeli, ukipenda kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, hakuna mvua ya masika, wala hapakuwa na mvua ya masika. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Je, tokea wakati huu hutanililia? Hadi Mungu anasema walichukua mawazo yote ya Babeli ndio wako nayo, wamejificha katika nguo za utakatifu, lakini ndani wako na rottenness, wameleta mafundisho ya uongo. Kumbe Dada White pale mwanzo alisema, if you see anybody drawing outside the organized body when he begins to weigh the church in his own human scales. Na hapa tunaona Dada White anasema they have covered their rottenness. The faithful city has become an harlot. Kwani hapo alikuwa na judge ama alikuwa anaongea aje? Maana huko anasema don't judge, na hapa tunaona anatoa hukumu na anaonyesha vile mambo yalivyo. Time and place must be considered. Selected Messages book 1 page 57 paragraph 2. Hivyo ndio roho ya nabii inasoma. Dada White akasema katika Great Controversy, tukiachana na misingi ya kweli tuingilie misingi ya uongo na mafundisho ya uongo, kwa sababu baba zetu ndio wamefanya hivyo, basi tunaingia katika condemnation moja na wao, the same condemnation. Great Controversy 536 anasema, if we continue in false doctrines because our forefathers taught them, we fall in the same condemnation as that of Babylon. Tukikataa mafundisho yetu tuingia na mafundisho ya uongo ya Babeli, basi hiyo ni Great Controversy. Great Controversy. Sikiliza vizuri. Great Controversy. Great Controversy. Page 537. Great Controversy 537. Anasema hivi. Anasema, if we turn from the testimony of God's word and accept false doctrines because our fathers taught them, we fall under the condemnation pronounced upon Babylon. We are drinking of the wine of our abominations. Umeshika hiyo? Kwa hivyo haijalishi jina, haijalishi high position, wakati mtaacha misingi yenu, wakati mtaingilia mafundisho ambayo si ya Biblia na roho ya nabii, mnakunywa katika kikombe cha Babylon. Sasa angalia, roho ya nabii inasema hivyo. Sasa wengine wanasema kuna quotation moja sitamaliza bila kuilitaja, liko hapa, liko katika Counsels for the Church page 240 paragraph 1. Counsels for the Church, na usikize vizuri.
Anasema hivi ili tuweze kuliangalia. Hii ni quotation ambaye tunafaa kulielewa vizuri. Counsels for the Church ni quotation nzuri tu ambayo tunafaa kuielewa. Counsels for the Church 240.1. Wacha niweke hapa. Ni quotation ambayo imetumika sana, watu wanalisoma. Page 240, paragraph number 1. Haya. Anasema hivi: although there are evils existing in the church and will be until the end of the world, the church in these last days is to be the light of the world that is polluted and demoralized by sin. The church enfeebled and defective, needing to be reproved, warned and counseled, is the only object upon the earth upon which Christ bestows his supreme regard. Bas. Bas. Anasema kanisa, although there are evils. Hii ni quotation moja ambayo watu wamelisoma na watu wengi wanajitumia vizuri, kwa sababu kuna tofauti ya evils na open apostasy na kukataa misingi yenu. Evils ni dhambi ambazo wanadamu wanazitenda katika kanisa. Wanadamu tunafanya dhambi huko na pale, tuko na dhambi, makosa pale, tunatubu. Na open apostasy. Open apostasy maana yake kukataa neno la Mungu, kukataa misingi yenu, kukataa ujumbe wenu na kugeukia ujumbe mwingine. Hiyo sio evils, hiyo inaitwa open apostasy. Kwa hivyo hii quotation haiwezi kurhyme na quotation ambayo Dada White anasema when a church proves unfaithful, no matter how their position is, how high their calling, he can no longer work with them. Proving unfaithful and the existence of evils among church members ni mambo mawili tofauti. Kwa sababu watu wanaingia katika open apostasy, huwezi kusema hizo ni evils. Hizo ni evils kivipi? Maana evils ni za kuwa corrected, watu wanatubu dhambi na watu wanarekebishwa. Lakini open apostasy maanake nimepinga ujumbe, nimekataa kweli. Kwa hivyo quotation kama hii haiwezi kuhusikana na mambo ya open apostasy, haiwezi kuwa kanisa la Mungu. Open apostasy haiwezi kuwa kanisa la Mungu. Quotation nyingine ndio hii. Kuna watu wanasema, unajua Dada White alisema, hata Biblia inasema the wheat and the tares must grow together until the harvest. Hapo ndio nataka nikuonyeshe jambo ambalo pengine hujawahi kujua. Sikiliza. Anasema wheat and tares. Ndio hii quotations ambazo zinatumika kuweza kuficha open apostasy. Anasema the tares and the wheat are to grow together until the harvest, and the harvest is the end of the probationary time. Okay? The Savior does not point forward to a time when all the tares, Christ Object Lesson, chapter 4, page 77. When all the tares will become wheat, the wheat and the tares grow together until the harvest, the end of the world. Then the tares are bound in bundles to be burnt, and the wheat is gathered into the garner of God. Wanasema wacheni magugu na ngano imee pamoja. Unajua viongozi wa General Conference wanaweza kuwa wanakosea, lakini magugu na ngano wacha ikae pamoja. Wacha nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kujua kutokana na magugu na ngano. Kwanza twende Matthew chapter 13. Angalia. Yesu mwenyewe anasema magugu na ngano na ukisoma Christ Object Lesson inasema the field is to be understood as the church. Ni kanisa. Ambapo kuna magugu na ngano, magugu na ngano. Na Biblia iko wazi, inasema kuna kipindi ambacho magugu na ngano yaanze kutengana.
Hapo ndio Waadventista wengi hawajajua. Nataka nikuonyeshe na ninaomba Mungu uweze kuelewa ninasema kitu gani. Usisahau ya kwamba Dada White anasema the testimonies themselves will be the key to unlock the messages in the testimonies. Hatuwezi kusoma tu tunaachia pale. Tunafaa kumuuliza the time of the harvest ni kipindi gani? Tunafaa kumuuliza, maana Yesu mwenyewe alisema katika Matthew chapter 13. Sikiliza vizuri. Usije ukasupport apostasy ukisema wheat and the tares zinakuwa pamoja mpaka harvest. Harvest ni lini? Matthew chapter 13. Inasema hivi. Haya, inasema ndio hii, mstari wake ni wa 39. Akajibu 37, akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, the field is the world. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu, the children of the kingdom of darkness. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Shika hiyo point, the reapers are the angels. Shika hiyo point vizuri, maana watu wengine wamekoseshwa, hawaelewi. The harvest is the end of the world and the reapers are the angels. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuri ya moto. Wacha tuulize Dada White. The reapers are the angels. Tunaanza, sikiliza vizuri, watu wengi hawajajua. Na the Bible says the reapers are the angels and the harvest is the end of the world. Which angels are doing the reaping? Maana kuna watu wanafikiria Yesu akifunuliwa na wale malaika wengi, hapo ndiyo ngano na magugu inakuwa separated kwa kanisa. Hapana, kuna malaika wanafanya hiyo kazi. Wacha tuulize Dada White, when is the harvest? Sikiliza, cha tuanze na early writings. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, usije ukakoseshwa, usije ukakoseshwa. Haya, tunasoma. Hata mimi zamani nilikuwa nadhania ni mwisho wa dunia kama watu wa makanisa ya Jumapili. Yesu akishuka na malaika zake, kwani kanisa itakuwa wapi hapo? Ati atatenganisha magugu na mangano kwa kanisa. Kanisa gani? The separation must occur before the second coming of Christ, before the crisis. Early writings, ama ukipenda last day events, which Early Writings 1:18. Sikiliza. Then I saw the third angel, Revelation 14:9-11. Said my accompanying angel, fearful is his work, awful is his mission. Na alionyeshwa malaika yule watatu, Ufunuo 14:9, kazi yake inashangaza. Sikiliza. He is the angel that is to select the wheat from the tares and seal or bind the wheat for the heavenly garner. These things should engross the whole mind, the whole attention. Ati malaika yule watatu ndiye anafanya kazi ya kutenga magugu na ngano. Swali kwako, magugu na ngano yakiwa ndani ya kanisa, malaika watatu ameingia katika historia kipindi gani? 1844. Na anakuja kutiwa nguvu wakati gani? Wakati gani anatiwa nguvu kwanza kazi ya kutenganisha magugu na ngano? Unajua Waadventista wengi hawajui kazi ya Mungu inayoendelea sasa. Bado wanasema oh, wacha imee pamoja. Hapana, tunaishi kipindi ambacho magugu na ngano inatenganishwa, makundi mawili ya watu, whether you are conscious or unconscious. Wacha tuulize Dada White, because the testimonies themselves will be the key of unlocking the message contained in the testimonies. Sikiliza, malaika huyu watatu kutoka 1844 anakuja kutiwa nguvu wakati gani ndiye aanze kazi ya kutenganisha makundi mawili ya watu? Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Anasema Ninapenda vile roho ya unabii inavyoweka haya mambo. Ni mambo ambayo watu wengi hawajazingatia sana. Manuscript Releases Volume 9, 9MR page 291. Sikiliza. Sikiliza vizuri, maana Matthew 13 nasema the angels are the reapers to separate the wheat from the tares. Lakini watu wengi wanaangalia wakati Yesu atakuja mara ya pili. Lakini tunaambiwa kwanza we have the third angel. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Wakati malaika huyu watatu watatiwa nguvu kuanza kazi ya separation, ujue hapo magugu na ngano wanaanza kutengwa makundi mawili. Kuna wale wanafuata Yesu katika misingi yao, kuna wale wanabaki na Mafarisayo wakisema hii ndiyo kanisa ya Mungu. Sikiliza. The message of the third angel, the message of the angel following the third, ujumbe wa malaika yule anayemfuata yule watatu, is now to be given to all the parts of the world. It is to be the harvest message, and the whole earth will be lighted with the glory of God. Ati ujumbe wa kuvuna, wa kuvuna, wa kutenga magugu na ngano, malaika wanne, Revelation 18, atakaposhuka, maana atamtia nguvu malaika yule watatu, basi magugu na ngano wataanza kutenganishwa makundi mawili. Watu wengi hawajajua kutoka wakati malaika wanne anapoingia katika historia, kutoka wakati anaanza kuwasihi watu warejee katika misingi yao. Yeremia sura ya 6 mstari wake ni wa 16. Magugu na ngano wanaanza kutenganishwa miongoni mwa watu wa Mungu. It is the harvest message. Angalia. Na tutasoma Testimonies volume 5 sasa hivi. Yeremia chapter 6 verses number 16. Angalia. Angalia vile watu wa Mungu, Mungu anawasihi warudi katika mafundisho ya misingi yao. Wewe unadhania tutaenda loud cry vile tuko? Watu wanaamini, kila mtu anaamini kitu chake. Kila mtu anaamini mafundisho yake. Na tunasema sisi ni Waadventista, tuko na Biblia na roho nabii. Ati tunataka kwenda vita. Gideon aliambiwa katika Judges chapter 7, hawa watu ni wengi. Kwanza ambia watu waoga wote warudi nyumbani, waoga. Wakarudi watu 22,000. Sema sisi hatuendi hiyo vita, tunakaa waoga. Watu ambao hawezi tetea misingi yao kwa uwazi, rudini nyumbani. Mungu akasema, enda usome Judges chapter 7. Mungu akasema bado ni wengi. Hapa ninaona kuna watu bado wako na tabia mbovu mbovu na hawakai kwenda vita. Wapeleke kwa maji. The water test, the latter rain. Malaika wa Ufunuo 18 akishuka na kumwaga mvua. Hiyo ndio test ya mwisho ya watu wa Mungu, wakaenda kunywa maji. Kuna wale walikunywa kama watu, kuna wale walikunywa kama mbwa. Gideon akaambiwa wale wamekunywa kama watu pande hii, wale wamekunywa kama mbwa pande hii. Wote waliokunywa kama watu 300 ndio walienda vita. Wale walikunywa kama mbwa, maana wamesahau misingi yao, wamekataa kweli. Maana mbwa urejee matapiko yake, ameasi, wamekataa kweli. Mungu akasema warudi. Watu 300 ndio walienda vita. Hiyo ni historia yetu. Gideon akapanga vikosi vitatu. Wale waliamini ujumbe wa kwanza, ujumbe wa pili na ujumbe wa tatu, wakaenda vita. Nimekudokezea mapema. Yeremia 6:16. Sikiliza vizuri. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema viongozi wana wa Israeli walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami niliweka walinzi juu yenu wakisema, lisikieni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza. Hatutaki mapito yetu ya zamani, tunataka mfumo mpya, new organization. Hatutaki. Ndio unaona Mungu alikataa akasema mvua haitanyesha Israeli. Hata sasa hakuna mvua ya masika. Yesu ameanza kazi. Watumishi wa Mungu ambao Mungu anawainua kufanya kazi ya mwisho na kurejesha watu katika misingi yao, ndio watafanya kazi ya mwisho. Watu wengi wakipiga vifua wakisema General Conference ndiyo sauti ya Mungu. Hapana, haiwezekani. Angalia, anasema baada ya 1888 Dada White akasema hivi na usikie vizuri. Kuna watu wananifurahisha. Dada White anasema Sermons and Talk Volume 1 page 160. Yet we hear that the voice of the conference is the voice of God, Every time I have heard this, I have thought that it was almost blasphemy. The voice of the conference ought to be the voice of God, but it is not, because some in connection with it are not men of faith and prayer. Angalia kama sasa, they are not men of elevated principles. There is not after the seeking after God. Angalia kama sasa unakuta Ted Wilson na ule anaitwa Diop, yaani wamechukua na kukuru kakara peperu peperu, wameenda mpaka kwa papasi, wanaungana, wanakamatana mikono, wanafanya handshake, wanasema juzi wamesema, oh, unajua iko sawa, unajua tuko pamoja. Ametumwa mpaka kule international relations. Hebu angalia mambo ya kushangaza. Bado tunasema hiyo ndio sauti ya Mungu, na wameungana na Babeli. Bado tunasema hiyo ndio kanisa ya Mungu. Ole wetu, ole wetu, ole wetu, ole wetu. Testimonies Volume 5 page 383. Testimonies Volume 5 page 383. Testimonies for the Church Volume 5, 5T, page 383, paragraph number 4. Paragraph 5T, 5T, page 383. Acha nisome niweke pale quotation ambayo ilinifurahisha sana. 5T page 383 paragraph 4. Anasema hivi: Tares and the wheat. Can we not discern the signs of the time? Can we not see how earnestly Satan is at work binding the tares in bundles? Allah. Uniting the elements of his kingdom. Shetani anakusanya bundles, the tares. Wakati malaika watatu anakusanya the wheat. Watu wako hai kwa kanisa. Lakini wheat wanakaa pande hii, tares wanakaa pande hii. Sikiliza vizuri. That he may gain control of the world. This work of binding up the tares is going forward far more rapidly than we can imagine. Ati kazi ya kuunganisha na kufunga magugu pamoja inaendelea. Shetani anaendelea na hiyo kazi, wakati malaika watatu naye anafanya harvest. Bado watu wanangojea Yesu akishuka ndio hiyo kazi ifanyike. Hapana, inafanyika kutoka wakati malaika wanne anashuka na kuanza kazi hiyo rasmi. Kwa hivyo Yesu anaposema the harvest is in the end of the world, Dada White anasema the work of the message of the third angel, the fourth angel that follows the third is to be given as the harvest message, na inaanzia Jerusalemu kanisani. Kwa hivyo roho nabii iko clear. Wakati Yesu alikataliwa, hakusema viongozi ndiyo kanisa, vile ambavyo watu leo wanasema hii ndiyo kanisa. Watu wamemkosea Mungu, hawajui kazi ya Mungu imechukua mkondo mwingine. Dada White anasema wakati mchipuko umeanza kufanyika, Mungu atapatia watu wake viongozi wengine. Katika Yeremia sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 15, tutafanya viongozi ambao wameasi kuwa viongozi wa watu wa Mungu sisi wenyewe. Lakini Mungu anasema atainua viongozi ambao yeye mwenyewe amechagua, wale ambao watawalisha watu na ukweli na ukweli peke yake wa misingi yao. Na ndiyo kazi inafanyika sasa. Haijalishi hawajasoma, si watu ambao wameenda shule, ni watu wa kawaida. Na movement hiyo ni kubwa. The mighty movement of Revelation chapter 18 is a worldwide movement ambayo inaendelea kufanya kazi. Wanaweza kuwa Marekani, wanaweza kuwa Kenya, wanaweza kuwa Egypt, wanaweza kuwa Ethiopia. Ni watu wa Mungu walioshawishika kusimama katika misingi ya imani yao. Popote wanapofanya ibada na kukusanyika, Mungu atawatumia hapo na kazi ya Mungu itaendelea. Maana Mungu hazungumzii watu kupitia organizations ambazo zimeasi, ambazo zimeingia Babeli na zimekuwa Babeli, organizations ambazo zimekuwa Babylon, wakati kanisa la Mungu la kweli halijakuwa Babeli, kanisa ambalo limepinga organization ya uasi. In fact, Dada White anasema ukiendelea kuwa support, Mungu atakuhesabia dhambi na unajua hawafai. Wacha nikusomee hiyo kwanza. Anasema mambo ambayo tunafaa kujua.
Anasema katika volume 2, kitabu ambacho kinaitwa hichi kitabu kizuri tu, Likeness to Christ volume 2, na ni quotation ambayo pia iko sehemu mbalimbali. Testimonies volume 2, acha nisome hapo page 553. Anasema, if God pronounces a woe upon those who are called to preach the truth and refuse to obey, a heavier woe, ole, rest upon those who take upon them the truth while they are unsanctified in heart and life. So, as there are woes for those who preach the truth while they are unsanctified in heart and life, so there are woes, ole, zitafuatana na watu, for those who receive and maintain the unsanctified in the positions which they cannot fill. Ukiendelea kuwapokea na kusema hii ndio kanisa ya Mungu na wameasi openly, na unaendelea kuwa maintain kupitia zaka yako na sadaka yako, ole kwako, ole kwako. Anaendelea kusema, sikiliza vizuri. Anasema, nasoma quotations za mwisho mwisho, sikiza vile Mungu atakavyofanya kazi yake kipindi cha mwisho. Anasema hivi, anasema hivi, sikiza vizuri. Anasema Last Day Events page, ama ukisema ukipenda Manuscript Releases volume 15 page 312, ama Last Day Events page yake ni 206. Anasema, in the last solemn work few great men will be engaged. God will work a work in our day that but few anticipate. Watu wengi hawajui. He will raise up and exalt men from amongst us, those who are taught rather by the unction of his spirit than by the outward scientific institutions. Anasema Mungu atafanya kazi yake, na anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Na usikilize vizuri, maana watu wa Mungu katika kitabu ambacho kinaitwa Last Day Events 204, let me tell you that the Lord will work in this last work in a manner very, very much out of the common order of things. Ndio naona wale Mafarisayo walipokuja pale wanauliza Yesu, tuambie unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Maana kwa kawaida walikuwa nasubiri watu wa Yesu aandike barua aende kwa viongozi, na hawakujua Yesu hawatambui tena kama viongozi, hawakujua. Walikuwa wanataka Yesu aende kuwaitisha ruhusa, ati tunaenda kuweka mkutano pale, tunataka ukuje ubariki kazi ya Mungu. Hapana, Jesus departed from the temple. Jesus departed from the Pharisees and he went to gather a class who would participate in the last work. And in a way that is will be very contrary to any human planning. There will be those amongst us who will always want to control the work of God, to dictate even what movements shall be made when the work goes forward under the direction of the angel who joins the third angel in the message to be given to the world. God will use ways and means by which it will be seen that he is taking reins in his own hands. Mungu atachukua uongozi, aseme mimi ndio ninachagua viongozi sasa wa kupeleka ujumbe. Wameleta manunguniko kwa kambi, wanasema nani ndiyo kiongozi? Wengine wanasema ni huyu, wengine wanasema ni hawa. Hapana, viongozi bado ni hawa. Unajua Mungu akasema hapana, mchipuko. Mchipuko ndio unasababisha kujulikane ukweli. Wekeni fimbo zenu pale. Mungu akasema fimbo ya Aaron ndio itachipuka. Wakati fimbo ya Aaron ilichipuka, Mungu akamaliza kesi.
Wale watatambua kuna chipuka mvua ya masika, wale wataungana na malaika wa Ufunuo 18 kurejesha watu katika misingi yao na ujumbe wao wa kweli. Ndiyo kanisa ya Mungu kipindi cha mwisho. Nasoma Early Writings, siwezi kosa kusoma hii. Watu wamepiga kelele sana na hii. Hiyo ndiyo inaitwa The Remnant, kanisa la Mungu. Angalia hii quotation ambayo ninamaliza nayo. Angalia hii na usikize vizuri. Early Writings, page 261, paragraph 1. Anasema, I saw, nalionyeshwa, that God has honest children among the nominal Adventists. Kikundi cha kwanza kinaitwa nominal. Nominal maanake Adventists in name only. Wamebaki na jina. Misingi yao yote wameuzia Roma, Papa si. Wamekubaliana na serikali ya Roma, ndio nachapishia lesson wanasoma. Wamekubaliana uongo, wamebaki na jina. I saw that God has honest children amongst the nominal Adventists and the fallen churches. Makanisa ya Jumapili, Mungu ako na watu wake humo. Nominal Adventists, wale ambao wamebaki na jina. Viongozi wameasi, washiriki wamebaki, ni watu wa Mungu. And before the plague shall be poured out, ministers and people will be called out from these churches. Mungu ataita watu kutoka kwa makanisa hayo, nominal Adventists and the fallen churches, kabla ya plagues. Oh, watu wanasema nominal Adventists ni yale makanisa ya zamani. Unajua hii ni prophecy ambayo inalenga kabla ya plagues. Kwani plagues ilikuwa inaanguka wakati Dada White alikuwa hai? Hapana. Sikiliza mahali yanaenda. And they will gladly receive the truth. Satan knows this. And before the loud cry of the third angel is given, he raises an excitement in these religious bodies. Which religious bodies? Shetani ataweka misisimuko. Nominal Adventists, Waadventista waliobaki na jina. Fallen churches, makanisa ya Jumapili. That erases an excitement that those who have rejected the truth may think that God is with them. Wale waliopinga ukweli bado wanaweza kufikiria, Mungu yuko pamoja na sisi. Sisi ndio bado ndio kanisa la Mungu. Sikia uongo wa mwisho. Sikia uongo wa mwisho, sikia ndio hii. Satan hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches. But the light will shine and all who are honest, wote ambao wako ni wa kweli, wako na kweli, they will leave the fallen churches and they will take their stand with the remnant. Oh, nominal Adventists, fallen churches, remnant, makundi matatu. Na ukitaka kujua nominal Adventists ni Waadventista wa Sabato kipindi cha mwisho, unaweza kusoma Spirit of Prophecy. Roho ya nabii itafanya unlocking. Anasema, I saw the nominal Adventists would betray us to the Catholics. Early Writings inasema wakati wa mwisho ndio watabetray watu wa Mungu to the Catholics. Allah. Na ukisoma Great Controversy, God's People Delivered, the final warning, anasema as the storm approaches, a large class who have professed faith in the third angel's message and have not been sanctified by it will abandon their positions and join ranks with the enemies. Ona vile watu wanakuwa nominal. Anasema they will be the bitterest opponents of their former brethren. Ndio wataenda ku accuse. Mahali watu wa Mungu watakuwa wanaenda kujificha, au wanaitwa nominal Adventists, ndio watakuwa wanaenda kuwashtaki, wanasema ndio hawa wako pale na wamejificha pale. Nominal Adventists ni wale wamebaki na jina, wamekataa kweli. Kwa hivyo Mungu bado wako na watu. Uongozi umeasi, General Conference sio sauti ya Mungu tena. Watu wa Mungu wajue nominal Adventists, watu wa Mungu ni wa kweli. Watu wa Mungu wanafanya bidii, wanatoa zaka, wako na heshima, wanatoa goli za makambi, hata kama hawajui goli zinaendaga wapi, hakuna mtu anauliza, ni waaminifu wanatoa, maana waliambiwa wasipotoa Mungu anawaangalia, hawatapata mibaraka. Sasa wanatoa, wengine wanawekewa madeni ya kulipa magoli ya makambi, kana kwamba ni pesa wanalipa gol, kana kwamba ni deni za stima wanalipa. Watu wa Mungu tuko na shida. Lakini Biblia inasema Mungu atakuwa na watu wake, watatoka kwa hiyo makanisa, wamfuate Yohana Mbatizaji jangwani, wafuatane na mila, wafuatane na watu wa Mungu, maana kazi ya Mungu ya mwisho inafanyika. They will join the remnant, Wale ambao hawajajitia unajisi na wanawake, wako katika misingi yao. Kanisa la kweli, God as a people, God as a church. It is not the great cathedral. It is not the various denominations. It is not the national establishment. It is the people that love God and keep his commandments and obey the truth. Ndiyo kanisa ya Mungu kipindi cha mwisho. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Amina. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Bariki kila mmoja aliyefuatilia ujumbe huo. Mapenzi yako azidi kutimizwa. Ukitubariki na neno lako siku zote, tuandae kwa ajili ya ufalme wako na kazi ya mwisho inapoendelea, kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki sana. Amina.